Na kitu ingine mi naongelea kuna hawa watu
Mm? Mm.
wenye walisaidia hii mwimbaji anaitwa
Muheko. Ah, Dennis Mutara.
Dennis Mutara.
Eh.
Mi naongelea kuhusu huruma.
Eh.
Unajua huruma ni kitu ya maana.
Na unajua huruma itafunguliwa mbinguni, sababu upendo, huruma inatokana na upendo
Huruma ni kitu ya maana, watu wa Mungu.
kabisa.
Na ukisaidia mtu
Mm.
ukisaidia mgonjwa
Mm.
umekana kwako ugonjwa.
Kabisa.
Ukisaidia mwenye ako na njaa umekana kwako njaa.
Kwako hakuna njaa, kwako hutawahi pata njaa.
Hakuna njaa. Umefukuza njaa chwe.
Hata watoto wako hawatawahi pata njaa.
Hata washai kaa njaa, wataishi wakishiba.
Ya, na wakati watakosa watapata mtu wa kuwasaidia.
Na Dennis alipona?
Saa hii amepona. Ya, saa hii tuseme amepona ukilinganisha na vile alikuwa hapo mbeleni, saa hii amepona.
Dennis, tunataka upone. Lesimba amesema unataka upone.
Apone, Mutara apone.
Upone, tumetamani hata nilikuwa nauliza Wanaivasha,
Nyimbo zingine, nyimbo. Ya.
kwani Mutara atutolee kitu mpya? Pole, sikujua juu ninge tumemiss wimbo yako sana.
Unajua tumemisi nyimbo zake sana. Sasa tunataka mpya.
Tunataka mpya.
Mungu amponye na amrudishe kawaida, atoe nyimbo zingine.
Na Shiro, nilisikia Shiro pia na yeye alishikilia Mutara sana.
Wa GP.
Shiro wa GP. Mi najua Shiro.
Unajua waimbaji wana huruma mingi.
Na alishikilia yeye sana.
Unajua kuna wale watu wanapenda kusaidiana. Kuna wale waimbaji wanapenda kushikilia waimbaji wengine.
Kweli, kweli, kweli.
Na kando na waimbaji kuna watu wanapenda bado kusaidiana.
Wanapenda kusaidia.
Na hao watu ndio tunataka katika hii nchi.
Ni kweli.
Sababu sasa tusiposaidiana, unajua sasa mambo itakuwa mabaya na baraka haitapatikana.
Na Shiro kuna jambo alikuwa amezungumza kuhusu watu kutusiana kwa mtandao.
Kuna watu wanaongea vibaya sana kwa mitandao.
Wanaongea mbaya juu ya kusaidiwa kwa Mutara.
Ya, mtu akiona umesaidika ama kuna mtu amekusaidia, anasema anajionyeshana.
Mi kitu naweza sema na mnisamehe sana watazamaji. Ukiona wewe Ndung'u wa Naivasha amesaidiwa sana, tafuta mwingine usaidie, usaidie mshindane basi.
Usaidie, at least mkue level moja. Yeah. Kuliko sasa wivu, wachana na matusi, wachana na kukimbizana, ati uone sasa ni kama ako mbele yako.
Hapana matusi. Na kukimbishana.
Sasa kuliko hiyo, hata wewe saidia.
Saidia.
Ndio mkue draw. Si namna hiyo.
Namna hiyo.
Sasa ndio tunaambia watu, upendo itafunguliwa mbinguni. Na watu wajifunze kusaidiana. Tumeona watu wanasaidiana. Na hao watu tunawaombea baraka.
Mimi kama hii Shiro wa GP na huyu mwingine ameitwa nani huyu mtu, niliona ni kama amekasirika kidogo.
Shiro wa GP. Kuna mahali alikuwa anapiga kelele kidogo kidogo.
Na huyu mwingine anaitwa nani? Huyu jamaa kwa US.
Jeremy.
Jeremy.
Najua Jeremy ndiye alikuwa wa kwanza kusaidia Mutara.
Jeremy, Mungu akubariki sana.
Huyo ndiye alikuwa wa kwanza kufanya Mutara ajulikane ya kwamba kuna mambo anapitia.
Mungu abariki wewe sana. Na usistuliwe na watu. Usistuliwe na watu, utaenda mbinguni peke yako. Juu ukifanya mema, itaenda, inaitwa nini? Ukitenda
Tenda wema, nenda zako.
nenda zako.
Yeah, usitake kuonekana.
So wewe ulitenda wema na ukaenda US. So ujue umeandaa maisha mema ya watoto yako na njia mzuri na pia maisha yako.
Na yake na yeah. Sasa mimi naona twende break kidogo.
Hata juu hata mimi nasikia kunywa maji.
Ni kama uko na kahoma kidogo kidogo.
Hata karibu nikuhepe.
Si ndio ninaona, ninajua, si ndio?
Kama ungeendelea kuongea, ningepita chini ya meza.
Nimeona unataka kuhepa watazamaji.
Ujaona nimeanza kuinama, nipotee.
Sasa tufanye hivi, twende break. Sasa mimi niko na kahoma kidogo. Twende break, tukunywe maji kidogo, alafu tutarudi.
Na unaambia aje hawa watu wetu?
Hao watazamaji waendelee kutufuata. Kwanza kabisa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, huko kote watatupata. Wa subscribe, watufollow, wa like, wa share na wajue hapa tuko na Ole Simba na tutakuwa tunawaletea vipindi mzuri mzuri, na bado kuna mambo tunaandaa mazuri.
Ole Simba. Kweli.
Yeah, na upendo ni kitu ya maana.
Upende kila mtu.
Kila mtu.
Ukisaidia mmoja, huyo mwingine aende asaidie huyo mwingine.
Bas, mambo si imekuwa sawa. Kama uko na uwezo, saidia at least mtu. Na sio lazima uone mtu ako na shida umsaidie. Hata jaribu kutafuta kama kuna watu wako na shida, maana wako.
Wako.
Wako, wewe tafuta, saidia. Sababu kama uko na milioni 1 na huwezi maliza 10,000, sasa unafanya nini na hiyo pesa yote?
Na nasalamia Gesemere, hii mzee rafiki yangu.
Msalimie, hata tulikuwa tumeongea na yeye na bado tutaongea na yeye, nitamsalimia sana.
Mwambie niko na idea mzuri, niko na kitu mzuri nataka tushomoe.
Hata tutatembea na wewe. Tutaenda na wewe kwake. Alafu sasa tupange hiyo maneno.
Juu Ole Simba anataka kushomoa kitu mzuri sana.
Mimi najua wewe ni mkali.
Na
Ukishikana na Githemere, mtafanya mambo. Mtafanya mambo. Na unajua nyinyi ni watu wanapenda Mungu. Mnajaribu kutetea gospel, mnajaribu kulainisha mambo. So mnasupport hii wa Naivasha TV sababu kazi yetu ni kulainisha mambo. Sasa mnanifurahisha sana. Lazima tutakaa chini wewe, mimi na Githemere tuongee sasa vile tutaweza saidiana. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa twende break na ukirudi usalimie Karanja wa Taarifa.
Nitasalamia, lakini unajua huyo mzee anakuwa tu kwa kinyozi.
Ananyoa tu.
Ananyoa tu.
Anajinyoa tu.
Sasa sijui mpaka wa saa hii, sijui ananyoa nini nywele tu, nakuta tu hivi. Kwa kinyozi yake kama hakuna customer, nakuta tu mashini kwa kichwa yake.
Anajinyoa.
Anajinyoa.
Enda umsalimie sana na usalimie Evangelist Isaac. Anaitwa?
Isaac Wagashohi.
Yeah, Philip.
Tulifika na yeye Mai Mahiu, akarudi mbio.
Huyo pastor.